Uwanja wa mkuu wa mkoa, huu uwanja wangu wa ofisi yangu. Miaka ya 70, 80, watumishi wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa walianzisha klabu yao hiyo hapo nyuma ya marehemu pale, ile klabu. Basi wale wasomi wakaita hiyo klabu yao People's Club. Kabla ya People's yenyewe sasa. Kwa hiyo pale palikuwa panaitwa People's, wasomi, yani pale kwa watu wamekuja na People's Club. Kwa hiyo imeendelea vile. Sasa baada ya vyama vingi na hasa baada sasa ya kuwa na People's ya chama, ikawa sasa ikaonekana uwanja huu sasa ni wa chama fulani cha People's. Wangu mimi mkuu wa mkoa, huu ni uwanja wangu, huu ni uwanja wa serikali. Sasa nimeporwa. Sasa haiwezekani. Tukasema tujiongeze, na katika kujiongeza tukasema uwanja huu kuanzia sasa utakuwa ni bango la matangazo. Chochote kikubwa kitakachofanywa na serikali au na mkoa tunakuja kukitangaza kwenye uwanja huu. Na kubwa kabisa ambalo limefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hapa kazi tu. Mojawapo kubwa ni kufufua shirika letu la ndege, na ndege ya kwanza iliyotua hapa Tanzania ni Bombardier. Kwa hiyo tukasema huu uwanja sasa utaitwa Bombardier. Wote kutangaza chochote ambacho tunaona kinatakiwa kutangazwa. Kwa hiyo tunatangaza mafanikio makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na moja wapo ni la ndege. Kufufua shirika la ndege, na ndege ya kwanza kutua hapa ni Bombardier. Kwa hiyo uwanja huu unatangaza mafanikio haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeeleza kwamba itakapotokea, kwa sababu marubani wale marubani, ile shirika halifi tena, halifi marubani waendelee kuwa Watanzania. Itakapotokea kuna rubani wa ndege zetu kutoka Singida au ni Nyaturu, ni Iramba au ni nani, itakapotokea uwanja huu sasa tutabadili jina na kuweka jina la rubani wa kwanza mwana wa Singida atakayendesha ndege. Hii Bombardier imetoka wapi? Bombardier ndio Bombardier yenyewe hiyo. Na leo wote tuko ndani ya Bombardier. Sasa tumsihojihoji sana. Ungeweka jina. Kuna mawazo kwamba tungeweka jina la chief. Sasa kwa mfano tungeweka jina sasa la Liti. Ambalo ndio jina lako naibu spika sasa. Basi tungeweka jina la Liti hapa. Ingekuwa rahisi kweli kubadili jina la Liti, tukaweka jina la rubani, tukaweka jina la mtu mwenye shepu shepu, inakuwa rahisi kweli? Sio rahisi. Tumesema hayo majina tutayapa mahali sehemu nyingine. Tusiwe tu tumekula pale au tumeviona alafu tukaviacha hapo. Lengo la maonesho haya na lengo la siku hii ya chakula, vyakula vyetu vya asili ni kwamba tuondoke navyo, tuondoke navyo katika mioyo yetu, tuondoke navyo katika akili zetu, tuondoke navyo katika maisha yetu. Na pia kuangalia vyakula vyetu hivi vya asili havitofautiani sana. Vilivyotoka Mwanza vilikuwepo pale, vya Mbeya vilikuwepo na vya Singida. Badala ya kuita matunda ya kienyeji, sio mnaita matunda pori. Mimi ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikubalika, basi kuanzia leo haya matunda yetu haya ambayo tumeyadharau tukaona matunda yasiyofaa tuyaite matunda lishe, na mimi kila mmoja atakuwa anayatafuta, sio matunda pori, ni matunda lishe hayo. Mimi nimebana pa, alafu haya hiyo juisi hayo matunda lishe hayo tena kutoka Tabora ndio nimekuwa nikinywa tangu tuanze wiki hii mpaka leo.
Kwa ngoma hizi na furaha na yote haya tutabadilika. Kilimo ni furaha, kilimo ni amani, kilimo ni maisha, na ndio maana tunalima, tunacheza, na wenzetu wao wanajua, yani wakati wanalima na ngoma zinapigwa. Kwa hiyo tangu leo tukiwa kwenye kilimo huko Mbalamwezi, tuwe tunaimba, tunacheza, tunafurahi. Ukikibariki kilimo na chenyewe kitakubariki.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.